Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikahu min a'zami al-ibada wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Ndugu yangu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kiongozi wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninachukua fursa hii juu ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaribu kwa namna mbalimbali, ikiwemo katika suala zima la ukosefu wa amani ya afya zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie afya zilizokuwa njema. Allahumma amin. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, leo hii tutakumbushana maudhui yetu ambayo ni muhimu sana katika jamii tuliyokuwa nayo, na hasa kabisa kutokana na wimbi ambalo sasa hivi tuko nalo ulimwengu mzima, nalo ni suala zima la alliwat, yani ulawiti. Jambo hili imekuwa sasa hivi ni gonjwa kubwa sana, lakini pia vile vile yapo maswali ambayo tumeulizwa kuhusiana na ndoa za Waislamu ambazo wameoana kwa mujibu wa sheria. Kutokana na hivyo basi, ninachukua fursa hii kwa kunijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kulitolea suala hili ufafanuzi ambao tunatoa ndani ya vitabu vyetu vya kisheria. Mada yetu biidhnillahi ta'ala alkarim inakuja katika mtindo wa suali ambalo tumeulizwa kwamba je, kama endapo itatokea mwanamke ambaye ameolewa yuko ndani ya ndoa akaja akafanyiwa ulawiti, iwe ni kwa makusudi, kwa kusudia kwake, au iwe ni kwa kutezwa nguvu, lakini ilhali kwamba amefanyiwa kitendo cha ulawiti, kwamba je, ndoa yake itakuwepo? Jibu ni kwamba annikahu hiya al-ibada. Kwanza ielewekwe mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV ya kuwa ndoa kama ndoa ni ibada kamili, laha shurutun wa mubtilatuha, na ina sharti zake ndoa ili iweze kukubalika, lakini pia vile vile kuna vibatilishi vyake. Walliwat laisa min at-talaq, lakini pia kile kitendo cha ulawiti, mtu ikawa ameendewa kinyume na maumbile, si miongoni mwa talaka, kwa maana kwamba suala la talaka na suala la mtu kuendewa kinyume na maumbile ni vitu viwili ambavyo havihusiani, ni vitu viwili ambavyo havishikamani hata kidogo. Kwa hiyo, kwa mujibu wa sheria tunatamka ya kwamba ondoa shaka juu ya ndoa yako itakuwa iko salama na wala hakuna wasiwasi wowote. Wapo watu ambao wanaosema kuwa kama endapo itatokea ukamuingilia mke wako kinyume na maumbile, basi tayari hiyo ni talaka tosha. Maneno haya ni maneno mazuri kwa sababu Yanaingia katika nihaya tu tashdid, yaani karipio la hali ya juu kabisa kabisa. Lakini hawa waliosema hivi, maana yake ni kwamba jambo hili lisifanyike, kutiwa mtu hofu kutokana na ubaya wa jambo lenyewe. Lakini kwa mujibu wa sheria si kwamba ndoa kwamba itakuwa imebatulika, kwa maana kwamba tayari mwanamke huyo atakuwa ameachika. Hapana, shaka hiyo iondoe, ndoa hiyo itakuwa iko salama. Wa hiya a'dhamu al-ibada. Lakini pia mtazamaji wangu, elewa ya kwamba ndoa kama ndoa ni ibada kubwa sana. Lakini basi pia kile kitendo cha kufikia hatua kwamba mtu anamfanyia ulawiti mke wake wa halali wa ndoa, kiukweli huyu inaonekana kwamba makusudio hasa ya ndoa aidha hataki kuyafuata, au pia vile vile huenda ikawa hafahamu kabisa makusudio ya ibada ya ndoa, kwa sababu ndoa ni sehemu ya Muislamu kujipatia thawabu. Ndoa ni kisima cha Muislamu ambacho kitamsababisha yeye baada ya kuwa ni mwenye kutumika vizuri katika ndoa, ni mwenye kuishi vile inavyotakiwa, basi matokeo yake anakuwa ni mwenye kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuonyesha kwamba ndoa ni ibada, lakini pia vile vile ni jambo kubwa sana, ni kutokana na kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ya kwamba man tazawwaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatril akhar, kwamba yule mtu mwenye kuoa basi hakika mtu huyo tayari ameshaihifadhi nusu ya dini, ameshafikia nusu ya dini. Falyattaqillaha fi shatril akhar, kilichobaki hapo sasa amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu iliyobaki, kwa maana kwamba kuishi salama na amani vile inavyotakiwa yeye na mke wake, lakini pia vile vile ili mengine nayo ayatende akiwa katika ile hali ambayo ni ya utulivu. Ina maana kwamba kutokana na ndoa mtu huyu imempa utulivu. Kwa hiyo kwa kitendo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikia hatua ya kutueleza ya kwamba mtu mwenye kuoa tayari ameshafikia nusu ya dini, hii ni nafasi kubwa sana, na hii si nafasi ya kuchezea. Hii ni nafasi ya adimu sana, na wala si nafasi ambayo ya mtu kuifanyia maskhara hata kidogo. Lakini kama ikiwa hiyo haitoshi, bado tuungane tena na kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema mtukufu wa daraja ya kwamba rakaatani min mutazawijin, rakaa mbili za yule mtu ambaye ameingia katika ndoa, khairun min 70 rakaatin min azbin, basi rakaa zake hizo mbili za yule aliyoa, basi rakaa hizo ni bora kuliko rakaa 70 za yule mtu ambaye hajaoa. Hii kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado inatuonyesha ya kuwa ndoa siyo jambo dogo, na inatuonyesha ya kwamba ndoa ni ibada kamili, na pia vile vile inatuonyesha kutokana na kauli hii ya mtume kuwa suala la ndoa ni ibada ambayo anatakiwa mtu aichunge ili iweze kufikia yale malengo ya kuweza kupata rakaa, ubora wa rakaa hizo kuliko yule mtu ambaye bado hajaoa. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, kiukweli hali ambayo iliyokuwepo sasa hivi ni hali ambayo ni ya kutisha sana katika wimbi ambalo tulilokuwa nalo. Na katika vitendo hivi vya ulawiti hatuzungumzii tu kwa yule mwanandoa, lakini ni kwamba Haya ni makosa makubwa kwa yule mtu ambaye atakayefanya jambo hili akiwa na mke wake, au ikiwa labda pengine atafanya mtindo wa liwatwi, jambo la liwatwi, vitendo vya kaumu Lutin kwa njia ambayo ni ya uzinifu, au labda pengine mtu huyu atafanya namna hivi labda pengine kwa mwanaume na mwanaume, hali inakuwa ni moja tu, kwa maana kwamba isije ikawa mtu anafanya tendo hilo la liwatwi kumwendea kinyume mke wake, iwe ni kwa lazima au iwe ni kwa ridhaa yake, akadhani kwamba labda pengine ni tofauti dhambi zake na yule ambaye atakayefanya na mwanaume mwenzie, au labda pengine atakayefanya na mwanamke ambaye ni wa nje ya ndoa. Hii hali ya kwamba muda wa kuwa ni ile hali ya ulawiti, ina maana kumwendea kinyume, iwe ni mke wako, iwe sio mke wako, iwe ni mwanaume mwenzio, basi hali hii dhambi zake ni aina moja na wala. Lakini pia vile vile hata kama itakuwa ulishawahi kufanyiwa hivyo kwa namna ambayo ni ya hila, kwa sababu wapo ambao wanawafanyia wake zao kwa namna ambayo ni ya hila. Namna ya hila iko vipi? Wapo ambao mtu anamletea zawadi mke wake, lakini mle katika kile chakula anachomletea cha zawadi huwa wanaweka madawa ya usingizi, wanaweka madawa ya kulevya. Kwa hiyo kama endapo pia utakuwa ni mwenye kubaini hali kama hiyo, usinyamazie kimya. Hapo moja kwa moja ndoa haipo. Tunaposema kwamba ndoa haipo, haimaanishi kwamba tayari umeshapewa talaka. Hapana, jibu tayari tumeshalitoa kabla ya hapo. Lakini tunaposema kwamba ndoa haipo, kwa sababu hapo hakuna rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, mwisho kabisa ninakuomba nikuache na nasaha. Nasaha zangu ni kwamba hivi, sisi ni wanadamu, kuna leo, kuna kesho. Leo tupo hai, kesho, kesho kutwa hatupo. Nini tutakwenda kusema kwa Mola wetu? Hivi ina maana kwamba juu ya neema zote ambazo ametuneemesha, mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ametuneemesha afya zilizokuwa njema. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa kutujalia neema mbalimbali, ikiwa ni riziki, ikiwa ni pesa. Kwa hiyo sasa ije ifikie mahala kuwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu yeye ametuneemesha, je, itakuwa hizi ndio shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Muislamu, elewa ya kwamba hakuna mbora katika yule ambaye ni mwenye kuongea na wala hakuna mbora juu ya yule ambaye ni mwenye kusikiliza au kuona, isipokuwa mbora ni yule ambaye ameongea au amesikia alafu akawa ni mwenye kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosemwa, lakini pia kauli za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, lakini pia ninachukua fursa hii mimi binafsi kukuombea wewe Muislamu mwenzangu, Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, lakini pia vile vile akujalie taufiki ya kuweza kuzikamilisha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile na kuzitimiza suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nami pia vile vile ninaomba kutoka kwako uniombee dua ili Mwenyezi Mungu inshallah aweze kunipa taufiki juu ya kuyaendea yale mambo ambayo ni ya kheri. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.